Unapata wapi muda wa kukaa chini na kutext mtu masaa 24? Unapata wapi muda wa kukaa na kumpigia mwanamke wako masaa 48 kila saa unatamani kuongea naye? Okay guys, so welcome back. Joram here. Nafikiri tuko familiar na hata video zilizopita nimeongelea sana weakness, udhaifu, masculinity, powerful. Ushasikia hizo terminology sana kwenye video zangu, sababu obviously ni vitu ambavyo vinamfanya mwanamke awe attracted na wewe, ni kwamba either una powerful, wanaume wanakurespect, alafu you are not weak, you are strong, una character ambayo ni strong au ni masculine au ni mwanaume. Sasa kuna tabia ambazo ukiwa nazo automatically una disqualify, unaonekana either wewe ni weak au unaonekana dhaifu. Kwa leo unaenda ku highlight au kukuonyesha tabia kuu sita ambazo ukishakuwa nazo tu automatically wewe ni dhaifu. Kwa bila kupoteza time ambao ni muda tunao mchache sana, niende kwenye character namba 1 au tabia namba 1. Tabia namba 1 sasa ni you talk too much, unaongea ongea sana. Mwanaume ambaye ni powerful, mwanaume ambaye ni respected, mwanaume ambaye watu wakimwangalia wanamuogopa, wanabow, wanapiga magoti, wanamsujudia, mwanaume ambaye ni yuko above, yuko juu ya wanaume wengine wote, mwanaume ambaye wanawake wanamtaka, mwanaume ambaye wanawake wanamrespect, mwanaume ambaye wanawake wanamlilia, haongei ongei sana. Ana maneno machache mno. Unakuta ni mwanaume ambaye yuko kimya, akiongea neno moja linakuwa lina significance, lina maana kubwa kuliko maneno 300. Kwa hiyo unafikiri kwa nini mtu mfupi anaongeaga sana? Au kwa nini unafikiri wanawake wanaongea sana? Kwa sababu wanajifeel kabisa ndani wao ni inferior, wanajisikia ndani wao kwamba wao ni weak, ni dhaifu. Kwa ili kucompensate sasa ule ufupi wao ambao ni udhaifu, au mwanamke kucompensate ule wanawake wake ambao lazima kwa mwanaume ambaye ni strong aonekane dhaifu, inabidi aongee sana. Umeona? Kwa kama una tabia ya kuongea ongea sana either around mademu ambao ni mbaya zaidi, alafu pia around wanaume wenzako, automatically unaonekana ni weak na una weaker character. Kwa powerful people au watu wenye nguvu wana intimidate au wanaonyesha power, wanaonyesha demonstrate power kwa kuongea kidogo mno. Alafu ukiongea unaongea maneno machache alafu yenye power, unaongea maneno machache ambayo mtu akisikia anatamani aendelee kusikia, lakini umeshasema. Especially wa baba, yani kama umemobserve mzee wako ambaye ni strong kwenye familia, hakuaga na maneno mengi. Hapana, mzee wako anakuwa na maneno machache mno, maneno ambayo ni significant. Acha, usifanye hivi, chukua ile pale, leta hapa. Aongee, chukua ile pale. Ukiona anafanya hivyo ujue ni weak. Mwanaume ambaye ni powerful and intimidate kwa kuongea less. Yes, kuanzia leo anza kuongea less, speak less, ongea less than necessary. Ukiendelea kuongea sana utaongea upumbavu ambao sio vizuri. Mbele ya mademu ndo mbaya zaidi, na mbele ya wanaume ni mbaya. Kwa acha kuongea ongea sana. Intimidate hao wanaume au watishia wanaume kwa kuongea kidogo. Intimidate huyo mdada ukiwa mko naye kwa kuongea kidogo. Namba 2, text or call a lot more than the other person. Kwa kutokana na utandawazi na social media, conversation zetu nyingi zimekuwa kwenye smartphone. Smartphones zimekuwa zina guide maisha yetu kila siku. Hey, unamtext mtu, unampigia. Imekuwa imerahisisha mawasiliano. Yes, it's a good thing, lakini wengi tuna misuse mtandao, wengi tunatumia vibaya SMS ambazo tunanunua, wengi tunatumia vibaya dakika ambazo tunanunua. Kama mtu ni powerful, nimetoka kuongea kwenye point namba 1, hatumii maneno mengi sana kujielezea. Si ndio? Wewe ni mtu powerful, uko focused, uko unawaza goals zako, unawaza watoto wako watakula nini miaka 50 ijayo, uko unawaza watoto wako watavaa nini na wajukuu na vitukuu, unawaza ma goals kubwa kubwa, unawaza, uko focused, uko determined, unatamani kuendelea mbele, unatamani utoke kwenye milioni 20 uende kwenye milioni 500. Unapata wapi muda wa kukaa chini na kutext mtu masaa 24? Unapata wapi muda wa kukaa na kumpigia mwanamke wako masaa 48 kila saa unatamani kuongea naye? Automatically na pia weak, automatically mwanamke anashindwa kuheshimu kwa sababu anaona, ih, jamaa vipi huyu? Yaani ana kazi za kufanya. Na wanaume wenzako, ili jamaa kila saa na muda, mwanangu, wewe mpigie muda wote anapatikana. Hiyo ni weakness, hiyo ni udhaifu. Hutakiwi upatikane patikane ovyo, kwa sababu vitu ambavyo ni adimu, vitu ambavyo ni powerful, vitu ambavyo ni scarce, hivyo ndo vitu powerful, vitu ambavyo vinakuwa desired. Ungekuta kila mtu anaweza akamtext au akampigia Mondi, Mondi asingekuwa na power ambayo kila anayo sasa hivi. Kwa hiyo inaonekana scarcity na ile kutokuwa available muda wote Inakupa power. Kwa hicho ndio kitu cha kwanza ambacho inabidi ufix. Cha pili I guess ambacho, acha kupiga piga simu sana, acha kutuma tuma message. Kama unataka mwanamke akurespect na wanaume wengine wakurespect, acha kujitumisha message ovyo na kujipigilisha simu ovyo na kuongea masaa mengi. Kaa chini, focus. Mtu anakutaka atakupigia, mtu hakutaki akupigie. Umeona? Wife anakutaka, hey, sikia niko busy nitakucheki. Hivyo. So namba tatu ambayo ndo muhimu zaidi, na wanaume wengi tuna mess up hapa. Wanaume wengi mna mess up hapa. Hii namba tatu ni muhimu zaidi, ni kwamba hauna purpose. Namba tatu, hauna purpose. Mungu amekuleta hapa duniani, alikuassign purpose, alikupa jukumu. Ronaldo aliambiwa wewe nenda ukawe mchezaji bora kuliko aliyewahi kutokea duniani. Mondi akaambiwa nenda kanyanyue muziki wa bongo, si ndio? Mahatma Gandhi aliambiwa nenda kai liberate India. Umeona, kila mtu aliletwa hapa duniani na purpose. Kila mtu, wewe, mimi, kila mtu na purpose yake. Kwa lazima kuwa kuna purpose na dhumuni la wewe kuja hapa duniani. La sivyo unafanya nini hapa duniani? Sasa unaonekana dhaifu pale ambako uko unarandaranda. Uko uonekane uko chini, uko determined, uko focus, hauna kitu cha kufanya, uko tunazurura. Angalia watu ambao wako mtaani ambao hawana kazi, hawana nini, wanakuwa disrespected na society. Why? Kwa sababu hawana purpose, wamekaa kaa tu. Kwa kama una purpose, ni rahisi sana mtu wa kudisrespect, ni rahisi sana mtu wa kuchukulia hizi, ni rahisi sana mtu wa kuone kama huyu jamaa wa nini, hana purpose huyu, huyu upo tu, huyu hapa hapa. Kwa purpose, tafuta purpose bro, tafuta kitu ambacho utafanya kwenye maisha yako, tafuta your call. Jiattach kwenye kitu, tafuta mission, tafuta kitu cha kufanya ambacho kitakufanya uwe busy, utakuwa uko focused, ambacho kitakupa hela, kitakulisha, ambacho kitu ambacho kitasababisha mke wako akurespect, aseme yes, na mwanaume ambaye ni mpambanaji. Tafuta kitu ambacho wanaume wenzako wakiona wanasema ya huyu jamaa ni fighter. Tafuta purpose bro, acha kujizururisha, acha kujitextisha, acha kuongea ongea ovyo, acha kukaa chini na kudiscuss Man U kapigwa nne na Crystal Palace. Acha hizo vitu, kaa chini, tafuta purpose, tafuta kitu ambacho utafanya ambacho kitakupa significance, kitakupa ile power kwenye society. Kwa hiyo ndo namba tatu bro, make sure umefix, tafuta purpose, tafuta purpose. Kwa namba nne sasa ni unatumia pesa ku attract au unatumia influence au power ulionayo ku attract watu ambao ni attractive, yani watu ambao wanavutia watu wengine, waga wanavutia tu watu wengine, either wana hela au wana Mondi ni Mondi tu, hata isipokuwa na hela, akiwa na hela, kipaji chake tu ni Ronaldo ni Ronaldo. Umpendi Ronaldo kwa sababu labda ana hela nyingi, au umpendi Messi kwa sababu ila ana kitu ambacho kinamfanya awe attractive au na kuvutia. Kwa watu ambao wanatumia pesa ku attract madem na ku attract wanaume wengine, hao watu ni weak. Wewe ni dhaifu kama unatumia pesa ku attract madem. Yes, kwa sababu watu ambao ni seducer, demu kama demu wana hii bro, mademu wanalala na wanaume ambao yani wewe ukionyesha utacheka, sababu hawana kitu, au hata watoagi hela, hata watumagi fedha kama hawatoagi hata wapele. Kwa ukiona wewe unachukua hela unaenda kumtoa demu out ili unamlisha vitu expensive, unampelekea mazawadi yote hiyo ili tu akukubali, ili tu akupe hiyo love. Jua tu how attract, unanunua love. Hebu imagine kuna mtu hapa ni fundi wa kuita kuku, anapiga tu kuku anakujikusanyika hapa, alafu kuna mtu hata apigi hiyo, anamwaga tu mchele, kuku anakuja. Ambaye anakuwa respected zaidi ni yule mtu ambaye anapiga kelele, kuku anakuja wenyewe, tofauti na yule mtu ambaye amemwaga mchele. Kwa ukiona unatumia hela ku attract watu au ku demonstrate power, inaonekana hauna ambacho unacho, mpaka uwe na hela, mpaka uwe na, lakini kuna mtu ana hiyo power, kuna mtu ana hiyo aura, kuna mtu ana hiyo energy ambayo ni attractive, ambayo ni magnetic, ambayo mtu akiona, yes, jamaa mbona ni attractive, I can't resist this guy. So lazima uwe na hela ndio attract mademu. Kwa ukiona unafanya hiyo unatumia hiyo, automatically wewe ni dhaifu. Acha kutumia hela ku attract, jifunze attraction. Ndio maana nimetengeneza hii channel kwa ajili ya watu kama nyinyi ambao mnafikiri ukiwa na hela ndo lazima u attract. Hapana bro, mimi nime attract mademu na sijatumia hela. Yes, I rarely use money ku attract mademu. Natumia sana psychology ya mademu, natumia seduction tips ambazo nafundishaga hapa kwenye video zilizopita. Asa kitu kingine ni kwamba you are too nice. Yes.
Point number 5, you are too nice. Mwanaume ambaye ni powerful, mwanaume ambaye anajua anachokifanya, mwanaume ambaye ni yes, watu wengine, wanaume wengine wanamrespect, wakimuona wana bow down, wanapiga magoti. Sio mtu ambaye ni nice. Hebu imagine Mike Tyson angekuwa nice, angekuwa world champion of kickboxing. Hebu imagine Mwakinyo angekuwa nice. Hebu imagine Monde angekuwa nice. Kila mtu anampa collab. Hebu imagine watu ambao ni mago-getters. Lazima uwe ruthless, lazima uonekane mtu fulani ambaye yes ni strong, una character ambao wanaume wakiona lazima wanakuogopa, wanakurespect. Sasa kuwa nice, unaweza ukawa ni mtu ni kind lakini sio nice. Sababu mimi ni kind lakini sio nice. I respect everybody. Kila mtu na respect equally. I'm kind to people. Siwezi nikakubugudhi kama unibugudhi. Umeona, yote hiyo ni kwa sababu najua I'm strong inside afu ni powerful. Sasa ikitokea wewe unatumia ile niceness ili watu wakukubali, ili mademu wakukubali, unawanunulia zawadi, unawasaidia assignments, labda unawasaidia kazi za class, au uko ofisini pale, hey fulani naomba unisaidie basi kuandika hii nimepewa na HR. Ukiona unafanya hivyo, you're too nice. People wanakutembelea juu kwa sababu ni kama daraja tu watu wapite. Wewe ndio ule unaweka mgongo, mfalme anakanyaga ndo akanyage chini, akanyage carpet. Kwa ukiona you're too nice, ujue wewe ni weak, una weak character. Mwanaume akanyagwi na wafalme ili wapite. Mwanaume asaidie mademu assignment. Mwanaume asaidie wanawake kazi akiwa kazini. Mwanaume ni strong, ni powerful, ni resilient, ni mtu ambaye anaogopeka, sio nice, ni go getter. Yani imagine Mike Tyson eti ni nice. It makes sense. Imagine Mondi ni nice, kila mtu angekuwa anampa collab. Imagine, ni mtu ambaye ni aggressive, lazima ashindane na Alikiba, lazima ashindane na Harmonize, lazima apambane na kina Burna Boy, lazima apambane na kina Wizkid ili apate anachokitaka, ili awe powerful, ili awe top. Lazima uwe aggressive, lazima uonyeshe kwamba hey, I'm aggressive, nataka na unaona unachokitaka. Sasa ukiwa weak, nice, hiyo ni mbaya, ni weakness. Acha hiyo. Kama wewe ni too nice, acha. Tafuta namna unaweza kuwa strong. Tatengeneza video kuhusiana na that's why inabidi subscribe na ulike hii video ili uendelee kupata tips kama hizi. Kwa ya mwisho kabisa ni kwamba you are an emotional man. Kitu ambacho wanaume tuko famous, ambacho tuna dunia inatutambua nacho ni kwamba wanaume we are not emotional. Sisi ni logical creatures. Creature ambao tunatumia akili zaidi kuliko hisia, si ndio? Mwizi huyo hapo ameiba, logic inasema muue. Logic inakwambia huyu akiendelea ukimwacha ataiba tena. Kwa hatutumii hisia kwamba ni binadamu, japokuwa inaweza kuwa upende, lakini unampiga yule unamuua ili na, sorry, natumia mfano ambao ni mkali ili ufeel kabisa uhalisia. Umeona kwamba kwa nini we are not emotional? Ni kwa sababu kuna maamuzi ambayo ni magumu ambayo hayataki hisia. Sasa ukiona uko emotional, unalialia ovyo, uko unalalamika lalamika ovyo, umekaa kaa kama mwanamke, una hisia hisia kama za kike, unapenda penda ovyo, unanengeneka, unalegea legea. Ukiona uko emotional, ujue hiyo ni weakness, ni sign ya weakness. Ndebo akikuona uko weak, oh, lia tu, usiogope, lia tu, machozi yanatoa uchungu. Oya, acha kulia. Mademu they don't care bro. Yani wanaweza ukadhani wana care kwamba hey, ukilia ndo wanakupenda ukiwa nice. Mimi nishai kuambia na demu lia. No bro, acha. Usilie, acha kuonyesha emotion, acha kuonyesha kwamba you love too much, wewe ndo lover boy, wewe ndo papito, sijui kapito, hatuna. Kuwa mwanaume ni still ambaye ni moja, atetereki. Acha kuwa emotional. Mwanaume ni logic, tumia akili yako kuliko hisia. Wanawake inabidi watumie hisia kwa sababu Mungu aliwaumba hivyo ili wawe na hisia. Sasa ukiwa unatumia hisia automatically unakuwa kama mwanamke. Ko, make sure ume change that, and that's the end of the video. Thank you guys. Like, comment, subscribe, do whatever you want. Enjoy.